Maliza maneno moja kwa moja, naona bado tuna safari ndefu ya kuelekea ubingwa wa Champions League, lakini niwaambie wana Simba, kwa performance ya leo walioionyesha, dhahiri shairi wamekwenda kumpa maswali mengi Yanga Sports Club.
Ukiwa unamaanisha wana safari kubwa sana katika mechi ya dabi.
Wamemuonyesha ni njia gani ambazo Yanga anaweza akatumia kumfunga Simba Sports Club. Sio rahisi sana kuamini hilo, lakini for sure kabisa performance ya leo ya Simba ilikuwa ni mbovu. Mchezaji mmoja mmoja kuanzia backline yao ilikuwa ni mbovu kabisa. Unaona kabisa katikati ya uwanja unamwona mtu kama Akaminko amewini mipango yote ya Simba. Lakini vile vile approach ya Azam ilikuwa ni bora sana. Mtego wa Simba Sport Club always, kwa mtu ambaye anaangalia mpira dakika 90 anaamua, anaamini kwamba Simba Sport Club inajengwa hususan katika njia za pembeni. Nikimzungumzia beki Shomari Kapombe, lakini vile vile nikimzungumzia nani? Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini mwalimu wa Azam leo amekuja kumweka Faisal Salumu, kumweka Saduni, kumweka Jibril Sila. Nikiangalia Azam leo nilikuwa naifananisha kama ile Real Madrid ambayo katikati kuna Jude, pembeni kuna Vini na huku pembeni kuna nani Rodrigo, katikati kuna nani? Kuna Mbappe. Kwa hiyo sio faa, tunapongeza Azam kwa namna moja ama nyingine. Maisha yatakuendelea mbele.
Watu wanalia na mwamuzi wa leo, baadhi ya mashabiki wa Simba. Ni kweli mwamuzi wa leo alikuwa hayupo fair kiasi hicho? Dosa.
Tatizo la waamuzi limekuwa ni kilio cha Watanzania wote. No doubt, wala kuna mtu anaweza kabisha hili. Tatizo la waamuzi limekuwa ni kilio chetu. Ukiangalia goli ambalo amepata Simba Sport Club, goli la pili, haikuwa ni faulu. Mwamuzi Arajiga alipeleka upande wa Simba, wa nani wa Simba, lakini Razmeni akaamua kuwapa faulu Simba Sport Club, na ile faulu ndio ilipelekea kupata Simba nani goli la pili. Lakini pia kuna baadhi ya matatizo ambayo mwamuzi Ahmed Arajiga ameshindwa kuyasolve kuelekea kwa upande wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi kilio cha waamuzi hakitokwisha. Kwa hiyo kwangu mimi matatizo ya waamuzi tumeyazoea. Matatizo ya waamuzi imekuwa kama vile ni tabia ambayo imetuathiri sisi wadau wa mpira, lakini hakuna namna nyingine yote. Tutampongeza Arajiga kwa kuwa mechi imeisha salama bila maamuzi yote kwa mchezaji.
Kabla ya Arajiga, Simba Sports wangechezeshwa na mwamuzi mwingine hii leo, Dosa, tungeweza kushuhudia penalti kwa namna ambavyo mchezo uliokuwa unaenda.
No comment kujibu hilo, lazima pia tuheshimu maamuzi ya Ahmed Arajiga kwa sababu ni mwamuzi ambaye tunategemea atakwenda kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 8 na ni mwezi wa 3. Kwa hiyo makosa yake yapo, hayaepukiki, lakini tumpongeze Arajiga, hakuna namna nyingine yote. Hata angekuwa mwamuzi mwingine pia.